Makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru kati ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi ameongoza viongozi wa serikali mkoani Mwanza pamoja na wananchi wa Mwanza kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao umepokelewa katika kijiji cha Mwamhembo kilichoko kata ya Malya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza baada ya kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila ameeleza kwamba mkuu wa mkoa ameeleza kuwa Mwanza Mwenge utakimbizwa takriban kilomita 563 katika ardhi na baadaye kilomita 86 majini. Miradi 52 itafikiwa na Mwenge wa Uhuru ambayo inatajwa kuwa itakuwa na thamani ya takriban bilioni 18 milioni 788. Mkuu wa mkoa wa Mwanza amekabidhi mwenge kwa mkuu wa wilaya ya Kwimba tayari kwa kuanza kukimbizwa kuanzia leo tarehe Julai 12 hadi Julai 20 atakapokabidhi katika mkoa wa Geita.
Mimi David Zakaria Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu, na ukabidhi mwenge huu wa uhuru Injinia Gabriel. Mwenge huu wa uhuru katika mkoa wa Simiyu tembea takriban kilomita 872 na ukakagua miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 12.7. Injinia Gabriel, mwenge huu wa uhuru ambao unakabidhi sasa ni mwenge ambao falsafa yake ni kujenga taifa kubwa.
Mimi Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi naupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, umependeza, ukiwa salama na unameremeta. Nipo tayari kuukimbiza kuanzia siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 mpaka siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 2022 mtakapokabidhi katika mkoa wa Geita. Nipo tayari kuwapokea na wakimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru na timu nzima. Nipo tayari kuanzia wakati huu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndugu Sahil Nyanzabara Gereruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka wa 2022. Mwenge wa Uhuru oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana mahali hapa katika kijiji cha Mwamhembo, kata ya Malya, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, tukiwa salama na wenye furaha. Aidha, napenda kuwashukuru kwa namna ya kipekee viongozi na wananchi kwa jinsi mlivyojitokeza katika mapokezi haya ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu Sahil Nyanzabara Gereruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka wa 2022, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza ninawakaribisha wewe na wenzako katika mkoa wa Mwanza ili mtekeleze majukumu mliotumwa na taifa. Nasema karibuni sana katika mkoa wa Mwanza. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2022, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa jumla ya kilomita 563 eneo la nchi kavu na nautical miles 86.3 eneo la maji Ziwa Victoria. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali kama afya, elimu, miundombinu, maji na kadhalika, ambayo baadhi ya miradi hiyo utaishuhudia na kuifanyia kazi. Mwenge wa Uhuru utaifikia miradi 52 yenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 18 milioni 788 laki 973 elfu 196. Kati ya hiyo miradi 15 itawekewa mawe ya msingi, miradi 29 itazinduliwa, miradi mitatu itafunguliwa na miradi mitano itakaguliwa. Gharama zote za mradi zimetokana na michango ya serikali kuu ikiwemo shilingi za Tanzania bilioni 14 milioni 306 laki 693 elfu na 72.
Halmashauri ni shilingi bilioni 1,260,782,972. Nguvu za wananchi ni miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1,576,087,152 na wadau wa maendeleo shilingi bilioni 1,645,410,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2022, wananchi wa mkoa wa Mwanza wamepokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 usemao sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Kwa mwitikio chanya katika kutekeleza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, mkoa wa Mwanza kupitia ofisi ya takwimu NBS imekamilisha zoezi la uundaji wa kamati 4537 katika ngazi zote na zimeshaanza kufanya kazi. Hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi inaendelea kutolewa kupitia mikutano ya hadhara na kwenye vikao mbalimbali vya kikazi vya watumishi wa umma na mikutano ya hadhara mara viongozi wapatapo fursa. Pia vyombo vya habari vilivyopo katika mkoa ikiwemo pamoja na runinga na vituo vya radio mfano RFA, Living Water na Sengerema Radio vinaendelea kutoa elimu ya sensa na uhamasishaji. Hadi kufikia Machi 2022, zoezi la utengaji wa maeneo kwa ajili ya kuhesabu watu wakati wa zoezi la sensa lilikuwa limekamilika. Tayari maeneo 5709 yameshatengwa katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Mafunzo ya wakufunzi, makarani na wasimamizi wa sensa yanaendelea kufanyika katika chuo cha ualimu Butimba kuanzia tarehe 6 Julai hadi tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2022. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2022, Mwenge wa Uhuru utafanya ukaguzi katika miradi ya anwani za makazi inayotekelezwa katika halmashauri zote hadi kufikia tarehe 7 mwezi wa 3 2022, jumla ya nyumba 653,827 ziliwekewa namba sawa na asilimia 118.54, hivyo kuvuka lengo lililowekwa. Jumla ya anwani zilizosajiliwa katika mfumo ni 670,407. Utekelezaji wa mkoa umekamilika kwa asilimia 102. Zoezi la uwekaji wa nguzo zinazoonyesha majina ya barabara limekuwa likiendelea kutekelezwa. Kufikia tarehe 30 Juni mwaka wa 2022, jumla ya nguzo zilizotengenezwa ni 31,527. Utekelezaji wa mkoa umekamilika kwa asilimia 104.7. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2022, mkoa wa Mwanza umeendelea kutekeleza kauli mbiu ya mapambano dhidi ya lishe duni chini ya kauli mbiu lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Katika kutekeleza ujumbe wa Mwenge wa Lishe, hali ya udumavu imepungua kutoka asilimia 39 hadi 29.3, huku kiwango cha udumavu kitaifa kikiwa ni asilimia 30.